Bana, chapa ilale. Wanakuambia kwamba leo ni siku moja amazing sana kama unavyomuona Kudra hapa nipo kwenye suti. Bana, wanasema nyuma kamera akiwepo GR Brand. Leo tunaishi na Bidobido Star. Ni kijana ambaye sasa hivi anafanya vizuri, mmojawapo wa chipukizi ambazo tunazo maeneo ya hapa kwetu, na anafanya vizuri sana. Ukiangalia hapa nyuma amefanya featuring na msanii mkubwa Mbuzi la Kibembe, na hivi tuka hivi hapa hapa nyuma ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Tunapendana. Bana, leo tunakwenda kuishi naye. Fanya kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV, utakuwa umeishi kijanja zaidi. Bana, tunakwenda kupiga na story moja mbili tatu kwaje?
Fresh.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Shokali, unyama, mishe vipi?
Shokali. Unyama. Ah, fresh kabisa, Mungu anasaidia.
Labda siku ya leo unaonaje? Naona una shamra shamra brother.
Ah, kali sana. Tunajua siku zote huwa tunamshukuru Mungu tukiona siku ya leo, kwa naweza nikasema kwamba kila siku ni kali sana kwangu. Kwa nasi nimejipanga vizuri kila siku naiandaa vizuri. Kwa leo naandaa kesho, kesho naandaa kesho kutwa.
Labda ni mibaraka ipi unayoona kwa siku ya leo?
Ah, unyama sana.
Unyama sana.
Kabisa yani.
Labda kazi zako huko nchini YouTube zinaendeleaje vile brother?
Ah, mimi nashukuru Mungu sana kwa muda huu zinapokelewa vizuri. Nafikiri watu wanazidi kuni appreciate na nafikiri nitafanya vizuri tu.
Labda kwa sasa hivi na hapo nyuma, labda ni umojawapo wa nani, tuseme kwamba utofauti upi unaoona kati ya hapo nyuma na kwa sasa hivi watu wanavyozidi kukufollow huko YouTube kuziangalia ngoma zako, ni utofauti unaoona hapo?
Upo sana, maana kasi ni kubwa sana mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Unajua kasi ambayo ilikuwepo kipindi na post Hatuko Sawa ilikuwa ni ndogo, lakini kwa muda huu nafikiri nishakuwa juu kidogo kwa na thanks God sana pia na appreciate ambao wananifollow. Kwa muda huu kuna mabadiliko makubwa sana kufuatana na kazi ambazo naziachia. Yeah.
Ya, tukiangalia hapa hapa nyuma hapo umefanya kazi na Mbuzi la Kibembe anaitwa Nyagoman. Umeandaa kazi yenu hapo ambayo inaitwa Nas Cup. Labda idea ile ya Nas Cup ilitokea wapi?
Idea ilikuwa ni ya kwangu. Yes. Baada ya hapo nikamshirikisha Blaza. Kwa Blaza akisikia, lakini pia Blaza aka-appreciate, nafikiri tukafanya kazi. Yeah.
Labda kwa kufanya kazi na Nyagoman, kwa nini nakufikiria kufanya kazi na watu wengine? Tukiangalia hapa kuna wasanii wengi sasa hivi wanafanya vizuri.
Ya, sema nimeona kwamba unajua mtu huwa anafanya collab akitafuta kitu ambacho kimemuinua. Kwa hiyo siwezi nikaenda kufanya kazi na mtu ambaye labda pengine nikifanya naye kazi so sitaongeza kitu fulani. Kwa hiyo nikaona kwamba Nyagoman kidogo alikuwa yupo kwenye top na mpaka muda bado yupo kwenye top. Kwa hiyo nikaona kwamba nikifanya naye kazi, kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine nitakuwa nimejipushi. So
Labda uliona kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tukiangalia Nyagoman ni msanii ambaye anakimbiza zaidi. Ukiangalia akifanya collab na mtu, collab zinakuwa zikisikika. Hata na wewe tumeona collab yako hapo ni collab ambayo sasa hivi ipo vizuri. Labda ni kitu hicho kilikuvutia kwake au vipi?
Ya, maana mimi ni underground, inatakiwa kwamba nitakapotaka kutoka natakiwa nifuate ambao umetangulia, ambao kidogo wananizidi kitu fulani kama brandi, yes, kama kunitangulia fulani, yes, kama hivyo yani.
Labda nyuma na Nyagoman hakuna msanii mwingine ambaye ushawahi kufikiria kufanya naye collab?
Wapo.
Kama yupi vile?
Kama Rock Nation na nyimbo zipo tu ambazo nimeziandaa. Kwa nafikiri kwamba tu wa stay tuned kwa sababu mwaka huu na mambo mengi ya kuyafanya, na nafikiri Mungu akisaidia nitaonekana na mimi nitasikika mbele za watu.
Tuseme support yako kwa wale wanaokusupport kwa sasa hivi ni watu ambao wapo hapa camp au hapo Mamtoni huko?
Mimi na mtu ambaye yupo Mamtoni, lakini pia hapa kambini na support yangu ambao ndo manager wangu na boss wangu pia.
Twende kwenye gharama ya video ambayo mlifanya na Nyagoman Nice Cup. Labda gharama ilichukua kitu cha shilingi ngapi vile?
Gharama ilikuwa ni 750,000.
Tukiangalia mavazi mle mliua brother.
Asante sana kakaangu.
Labda ma video vixen pale uliwapa kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Ma video vixen hiyo hapo ilikuwa ni nyuma pazia kuhusiana na director, maana director alisema kwamba bana mimi na hawa ma video vixen naomba mniachie. Kwa hiyo naweza nikasema kuhusiana na ma video vixen au I don't know, but labda kwa director pia.
Ukiangalia kazi yako ambayo umeachia majuzi juzi hapo ambayo inaitwa Tunapendana. Bana, japokuwa ni coming soon, ile kazi mbona video ni kali sana. Labda wewe twende kwenye upande wa kuandaa video, unakuwa unajipanga tuseme kiaina gani kwanza?
Kwanza mimi niseme kwamba first of all mimi nina modo wangu ambaye waga ana yeye role model kabisa, na mboga nafanya nikitaka kuandaa kitu waga ananipangia mavazi.
Una role model wako.
Sasa na mimi ni msanii ambaye sijapenda kufanya kazi kama hizi za wengine ambazo maana mimi kazi zangu ukiziona ni ngumu sana kuamini kama nipo kambini. Ndio maana hata kuna baadhi ya watu wengi unakuta nikwambia Bidobido Star nipo kambini, anakuwa anabisha kwa sababu ya maandalizi. Kwa mimi waga nafanya kitu ambacho ni nje tofauti, na siku nikipata support zaidi nitakuwa nafanya vitu ambavyo vitakuwa sio vya hapa kambini. Kwa waga naandaa video, waga naandaa japokuwa mazingira yetu hayaruhusu, lakini waga na force kuitia kuwa bora. Kwa nikitaka kuposti au nikitaka kushoot video waga nachukua kama muda kidogo kwa sababu ya maandalizi, kwa sababu ya hali iliyopo hapa nyumbani kwetu.
Ushagawahi kuwaza kuwa na kiki na msanii yote ule?
Hapana, maana labda ikitokea mimi nikatafutwa kwa kiki, lakini mimi siwezi nikatafuta kiki na msanii mwingine.
Labda ni shobo zipi msanii akikuletea kwako unapiga chini?
Hakuna ndugu yangu, maana unajua shobo ambazo zipo, mimi nafikiri shobo mbaya ni zile za mtu anakusemea vibaya, anataka wewe umjibu, something like that, anakuposti kwa maneno mabaya. Kwa zikija kama hizo mimi nitakuwa napiga chini, lakini zikija zingine tu kama ushikaji fresh kawaida sana.
Twende kwenye upande wa video vixen. Ni style zipi video vixen akiwa nazo wewe umuhusishi kwenye ngoma yako?
First of all akiwa sio mzuri, mimi simhusishi. Akiwa labda pengine nyashi zikiwa hazipo simhusishi. Kwa bora unakosa hata nyashi lakini sura iwe. Lakini kama ukiwa unakosa nyashi na sura, mimi sikuhusishi kabisa. Yeah.
Hivi soon tutegemee kazi zipi za Bidobido Star?
Kazi nafikiri kazi zipo. Nafikiri naandaa ngoma nyingi sana. Na hivi karibuni nitaenda kuposti kazi nyingine, lakini sitosema na nani kwa sababu nikwambia na nani itakuwa tena surprise. Nataka ni wasurprise na ni mashabiki zangu ili wajisikie faraja sana, washangae, oh my god, oh, again Bidobido Star featuring something like that.
Bana, niliona video fulani vimepostiwa ukiwepo kwenye show ya Nyago Man ambapo walikuwa wameposti Bembe to the World Vol 1. Pale uliperform, ulipiga ngoma yako Tunapendana. Ulivyopiga ngoma yako pale watu wali appreciate sana, watu walichukulia vizuri, watu walikuwa na vibe kwa kusikia ngoma yako. Ulijisikiaje kwanza basi?
Faraja sana, ni raha kama ambaye yani sijui nikwambie kitu gani yani, maana nijisikia faraja sana, maana nilikuwa sitegemei kama itapokelewa kama vile, lakini sema namshukuru Mungu pia na appreciate sana. Walipokea vizuri mpaka mimi mwenyewe nikashangaa nikasema oh my god, kumbe ninachokiimba nikifocus na nikifocus zaidi nitafika mbali.
Ushagawaza kuimba rap?
No, mimi sijawaza. Mimi ni R&B.
Kwa nini unapendelea kuimba rap?
Kwa sababu mimi nahisi kwamba R&B ndo naweza, siwezi nikasema kwamba nende nikiimbe rap ambapo mimi siwezi nikaweza. Yeah.
Tupatie siri ya beat ya mapiano.
Bila mapiano. Cha kwanza bila mapiano inaomba kwanza kutulia na kufuata nini miondoko ya mapiano. So unaweza labda pengine wewe unapenda kufanya piano lakini ukawa haupati miondoko, pia na idea. Idea uga zinachanganya sana kwenye mapiano. Kwa unakuta kwamba beat inazungumzia idea nani, mapenzi, wewe unataka kupiga vibe. Kwa ni kama unachanganya changana. Kwa inatakiwa tu kwamba utulize hisia zako, pia fata ambaye alitengeneza beat amelenga nini, kwa sababu hakunaga producer ambaye anatengeneza beat afu asipate idea kusema kwamba hii beat inazungumzia au idea fulani. No. So kila producer anafanya akitengeneza beat waga anasema kwamba hili beat linazungumzia mapenzi au kuachwa au kupenda, something like that, au maisha, ndo kama hivyo. Sasa inatakiwa kwamba uwe na jua kwamba hili beat linazungumzia nini au linalenga nini. Kwa ukipata hilo nani hilo jambo, baada hapo ndo unaweza kutunga sasa. Yes, kama hivyo yani.
Tutegemee Bidobido Star atakuwa akifanya kazi kwenye group lake akiwa peke yake au hivi soon kutakuwa mtu mwingine ambaye atajiunga naye?
Ni mimi peke yangu tu kabisa yani.
Ni wewe peke yako. Utakuwa wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe kabisa yani.
Tutegemee Bidobido Star hapo mbele atakuja kuchange jina au litabaki ni ile ile Bidobido Star
Bidobido Star forever Like that.
forever? Eh bana, tulikuwa tunapiga story moja mbili tatu na Bidobido Star. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kudra, na kamera ikiwepo GR Brand. Bana, fanya kusubscribe channel yetu Mbavu TV, utakuwa umetisha zaidi na tutakuwa tunazipata update zetu kwa haraka zaidi. Eh bana, ulikuwa nami kwa siku ya leo, tumekwisha, tumeishia hapo.